Tanzania yetu ipo katika msiba mkubwa kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye eneo la ukanda wa Ziwa Victoria, ambapo tetemeko hilo limepelekea vifo takriban 16 hadi sasa na majeruhi zaidi ya 250, ikiwa ni kilomita 20 kaskazini mashariki mwa kijiji cha Nsunga na kilomita 42 kaskazini magharibi mwa mji wa Bukoba. Tetemeko hilo la ardhi lilikuwa na ukubwa wa 5.7 kwenye vipimo vya Richter. Lilitikisa pia baadhi ya maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria nchini Uganda na pia baadhi ya maeneo nchini Rwanda na kidogo nchini Kenya. Inaelezwa kuwa ukubwa huo ni wa juu sana kiasi cha kuleta madhara makubwa. Kutokana na ukubwa huu, maeneo mengi ya mkoa wa Kagera ikijumuisha mji wa Bukoba yalipatwa na madhara makubwa sana, ikijumuisha nyumba nyingi kupasuka, watu wengi kujeruhiwa kwa kuangukiwa na vifusi na kuta za nyumba. Kwa mujibu wa taarifa kutoka wakala wa jiolojia Tanzania GST, sababu za kutokea tetemeko hilo ni kutokana na kitovu cha tetemeko hilo kiko chini sana ya ardhi takriban kilomita 10, na kwa kutafsiri umbile la mawimbi ya tetemeko hilo yaliyonakiliwa na vituo vya kupimia matetemeko ya ardhi, inaonekana kuwa tetemeko hilo limetokana na misuguano ya mapange makubwa ya ardhi iliyopasuliwa na mipasuko ya ardhi mithili ya mipasuko kwenye bonde la Ufa. Kwa kuwa eneo lililokumbwa na tetemeko la ardhi liko karibu na mkondo wa magharibi wa bonde la Ufa la Afrika Mashariki, inakisiwa kuwa mtetemo huo umesababishwa na kuteleza na kusuguana kwa mapande ya miamba juu ya mipasuko ya ardhi ya bonde hilo la Ufa. Kuhusiana na swala la upimaji wa matetemeko ya ardhi, mpaka sasa na duniani kote hakuna vifaa au taratibu za kuweza kutabiri utokeaji wa matetemeko ya ardhi. Vifaa vyote na taratibu zote za kuratibu au kupima matetemeko ya ardhi vinapima ukubwa wa tabia ya tetemeko baada ya tetemeko kutokea. Mambo muhimu ya kuzingatia kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na tetemeko la ardhi. Kwanza, kabla ya tukio, elimu ya tahadhari inapaswa itolewe ili kila mmoja aelewe nini cha kufanya linapotokea tetemeko la ardhi, ikiwa ni pamoja na kupata mafunzo. Elimu na mafunzo hayo yatasaidia kuwaweka watu katika hali ya tahadhari, na hii itasaidia kupunguza taharuki wakati wa tukio, kwa vile watakuwa sasa wanajua namna ya kuchukua tahadhari. Lakini vile vile kufanya mazoezi ya kuchukua tahadhari hizo mara kwa mara ili kujizoesha, kwani mara nyingi wakati wa matukio ya majanga kama hayo watu huchelewa kuchukua uamuzi wa haraka kujinusuru, kwani huwa bado wanajiuliza kwamba wafanye nini. Hivyo mazoezi ya mara kwa mara ya jinsi ya kuchukua tahadhari humfanya mtu kufanya uamuzi wa haraka pindi tukio linapotokea. Lakini pia wananchi wanashauriwa kujenga nyumba bora na imara kwa kuzingatia vipimo halisi vya ujenzi, kuweka misingi imara wakati wa ujenzi, kupata ushauri wa kitaaluma wa aina ya majengo yanayofaa kujengwa katika eneo husika kulingana na ardhi ya mahali hapo, kuepuka ujenzi wa nyumba katika miinuko mikali yenye kuambatana na mawe au miamba, na kuepuka ujenzi wa makazi katika maeneo tete yenye mipasuko ya miamba. Itakumbukwa Julai mwaka 2007 tetemeko la ardhi la ukubwa wa 6 kwenye vipimo vya Richter lilitokea mkoani Arusha, mkoa uliopo mashariki mwa mkoa wa Kagera. Kwa kuwa sasa inatambulika Tanzania kutokea kwa matetemeko ya ardhi kila mara, ni wakati mwali sasa mamlaka husika zikaongeza nguvu katika kutoa ufahamu wa jinsi gani ya kukabiliana na majanga haya ya matetemeko ya ardhi kabla, wakati wa tetemeko na baada ya tetemeko, ili kuepusha kupoteza nguvu kazi ya taifa ambayo inaweza kujikinga na majanga haya.